Usijifanye humjui dokta. Yule ambaye mlifanya mpango wote na dada yangu kunidanganya mimi.
Mimi sijui.
Niambie dokta anapatikana wapi?
Mimi simjui. Sasa unataka kuniambia namjua na
Dokta ndo panga mipango yote na dada yangu.
Simfahamu. Ni dokta gani unamzungumzia? Mimi simjui.
Mjui? Vizuri.
Mary! Mary, hichi ni kisu.
Niambie dokta anapatikana wapi?
Mary, unataka kunifanya nini?
Unaniambia dokta anapatikana wapi? Uniambie. La sivyo nitakufanya kitu ambacho hutaka unisahau maishani mwako. Unaniambia dokta anapatikana.
Nitakwambia. Tafadhali usije ukaniua. Mary, hichi ni kisu. Dokta yuko ni wa nini bwana?
Asante. Kuona nichekeaga usoni, kumbe ni mnafiki mkubwa wewe. Sasa kwa taarifa yako, leo utakula unafiki wako.
Boy. Kumbe wewe ni mshenzi sana rafiki yangu. Unatembea na Happy na unajua kabisa mimi Happy ni mwanamke wangu. Alafu wewe ndio chanzo cha matatizo yote yaliyomkuta Happy.
Haki yako kuongea. Haya sasa, mimi kosa langu nini hapa?
Niliamini nimepata, kumbe napatikana. Sasa hivi ninajuta, nampenda shanikana. Niliamini nimepata, kumbe napatikana. Nampenda shanikana.
Yaani unatembea na mwanamke wangu Afu unajisaulisha tu. Kwa swala hili lazima mimi na wewe tutengane.
Mbona kama hivyo Beni? Hebu shusha pressure kwanza. Unataka kunipiga? Unataka kuniua? Haya, fanya unavyotaka sasa.
Umenikosea mimi, umemkosea Monica, mbaya zaidi umemkosea Happy ambaye kapatwa na matatizo. Kwa hili lazima tufanye matabaka.
Mke wangu. Mke wangu.
Nini bwana?
Si nishakuomba msamaha lakini
Sitaki. Hivyo mume wangu, nimekosea nini mimi? Kwa nini umenifanyia hivi?
Baby, shetani tu alinipitia. Kwa sababu nishatambua kosa langu liko hapa na ndio maana niko hapa na kuomba msamaha. Naomba unisamehe.
Huna hata aibu namtamka shetani hapa?
Naomba unisamehe.
Siwezi kukusamehe kwa kosa hili ulilonifanyia. Kamwe siwezi kukusamehe. We ni mshenzi sana wewe. Umekosa nini kwangu na kuuliza?
Baby.
Bwana nini? Hebu niache nini? Unataka nini kwangu?
Sasa kama tunaishi kama hivi, baraka yenu itapatikana wapi? Eh?
Umeniomba msamaha mara ngapi mume wangu? Mbona hutaki kuacha hizi tabia za kimalaya? Safari hii umeamua kutoka na mdogo wangu wa damu. Kweli? Wewe ni mwanaume au ni shetani?
Sawa, tufanye yaliyopita ndio yamepita. Tujenge yanayofuata sasa hivi.
Jenga mwenyewe na mchepuko wako. Si ndio umemchagua yeye?
Tufanye hivyo.
Hebu niache. Tafadhali naomba usinishike. Niache nikae kwa amani.
Karibu sana shemeji yangu.
Asante, nashukuru Mr. Big. Unaendeleaje?
Mimi nashukuru Mungu tupo tunaendelea vizuri sana. Vipi kuhusu wewe na bosi huko?
Kwa kweli hatuendelei vizuri, na hilo ndo kubwa lilonileta.
Nyumbani hapako sawa, kuna shida gani?
Ndio, najua unajua Shem.
Sasa Shem, mimi ningekuwa najua ukweli, ningekuuliza kweli kwamba kuna nini kilichopo.
Kuna matatizo makubwa sana kwenye familia yangu.
Kuna shida gani tena?
Ndoa yangu iko mashakani.
Kuna tatizo gani?
Imagine Mr. Big, mume wangu nakutembea na mdogo wangu wa damu.
Huyu Ahmed katembea na mdogo wako wewe.
Ndio, mdogo wangu wa damu, tumbo moja. Afadhali hata angetoka nje akatafute mwanamke mwingine huko. Mdogo wangu, nimemkosea nini mimi huyu mwanaume?
Pole sana shemeji yangu. Da. Sasa Ahmed amekuwa na akili gani lakini? Yeye Ahmed kwanza yuko wapi?
Sielewi hata yuko wapi. Maana mimi nimeona nije moja kwa moja kwako, kwa sababu nimeona wewe angalau kidogo utakuwa na busara, unaweza ukanisaidia.
Sasa shemeji, cha kukusaidia mimi itabidi nitafute Ahmed. Muda kama hii sasa hivi mimi najua mida yake sasa hivi nitampata wapi.
Sawa Shem, naomba sana unisaidie. Nampenda sana mume wangu. Ndoa yangu iko mashakani.
Najua usingekuwa unampenda usingekuja hapa.
Sawa, asante, nashukuru Shem.
Karibu sana.
Asante, hilo ndo kubwa lilokuwa limenileta.
Sawa, lakini Ahmed hajafanya poa. Karibu sana Shem, na pole sana kwa matatizo.
Asante Shem, mimi sio mkaaji. Kwa heri.
Haya, asante Shem.
Asante, nashukuru.
Haya, salimia kwa.
Haya.
Chozi la penzi mtoka mwenye kupenda, maumivu makali upata anayetendwa, nami tayari kwa sasa naniumiza, ila usijali tapata ananipenda. Moyo wangu naumia unapowaza,
Yaani mkewe mrembo kama yule anafika kumwacha, anaenda kucheat na mdogo wake. Hapana. Lakini inategemea. Huyu mwanaume inawezekana kafanya kuna jambo huyu mwanamke kalifanya. Basi ana shida, mimi nitamtafuta.
inshallah uliyempenda.
Mama, Damwaju wa kunifanyia mimi hivyo, wa kunifukuza mimi kwake?
Hawezi kukufukuza hivi hivi mwanangu, itakuwa umemfanyia matatizo huyo. Si rahisi kukufukuza dada yako.
Sijamfanya kitu. Tatizo mama, unampenda sana Damwaju. Nampenda sana huyu mwanao. Unipendi.
Nyamaza wewe, mpuuzi mmoja wewe. Dada yako akufukuze bila sababu. Mpuuzi mmoja wewe. Naye alikuwa hajui tabia zako.
Baba, ni kweli Damwaju amenifukuza bila hata sababu.
Inua kwenda zako utoke ukalale hapa. Ondoka kabla sababu ya kofi mie. Ondoka hapa. Haya, naona maswala kama hayo ya kuletea. Wewe ungeniambia kwamba kuna moja mbili tatu, ningekutaka na wewe dada yake awepo. Wewe unamkaribisha sana huyu. Ah, ondoka basi kalete, ondoka kalete chakula.
Lakini unaniitikia?
Chakula.
Mume wangu we. Siku zote namwambia, nakwambia maneno hayo. Siku zote nakwambia kesi zake, lakini hunishughulikii. Sasa leo kafanya hilo tena unanilaumu. Sawa.
Vipi bro?
Poa, niambie.
Fresh, issue vipi?
Sawa.
Kuna mtu namtafuta hapa katika hii mitaa.
Kuna mtu unamtafuta, mtu gani? Kwa sababu mitaa imechangamka hivyo.
Naomi.
Naomi? Naomi, wewe ni mgeni hapa?
Sio mgeni hapa, ila kikazi kwamba nimeondoka tu muda, lakini ni mwenyeji wa hapa, lakini muda mrefu nimeondoka kikazi.
Sawa. Naona nilikuwa naishi mitaa ya hapo kati. Ila pole sana bro.
Mbona ananipa pole, ameolewa?
Ameshafariki.
Unasema tayari ameshakufa.
Ndio, ameshakufa. Na kifo chake kilikuwa ni cha utata sana, watu wengi wanaelewa hapa mtaani.
Unaweza kunisaidia
Kwa sasa siwezi kukusaidia. Labda cha kukusaidia unipe namba yako ili tuweze kuwasiliana kinachoendelea.
namba yangu ya simu?
Ndio.
Yeah.
Okay. Pole sana bro.
Asante.
Mariam. Mariam. Mariam.
Nakuja mama.
Kaa kitako. Ulikuwa kuchumbani au? Sasa sikiliza. Nililokuitia hapa mwanangu. Jana tumeongea na mzee wako, babako. Tukazungumza kuhusu ya kwa ndoa.
Mama, mimi kuolewa sitaki. Na bado kabisa kuhusu ndoa mimi sitaki.
Tumezungumza na mzee ya kuwa uolewe na tumefahamiana. Kwa hiyo inabidi na wewe nakufikishia ujumbe wako ya kuwa uolewe.
Mimi bado ndoa kabisa, bado. Baba anazeeka vibaya. Waliambiwa ni nani ndoa ndo kila kitu. Mimi bado ndoa sitaki.
Sasa leo unanijibu hivyo mie mama yako. Hayo majibu unanijibu mie. Utakuja mjibu na babako?
Simple tu hilo.
Hujui faida yake. Ndio maana unaona simple. Usimjibu kama hivyo mzee. Ukubali kama alivyoolewa dada yako. Katulia kwenye ndoa yake. Unamuona yule?
Mama, dada ni dada na mimi ni mimi. Sitaki kuolewa.
Mapenzi hisia, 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 mapenzi hisia.
Unatafuta huduma bora za urembo na nywele? Umefika mahali sahihi.
Karibu Zanzibar One Barbershop and Beauty Salon. Tunapatikana Paje Dorani Zanzibar.
Tunatoa huduma zifuatazo kwa ubora wa hali ya juu. Tunatoa huduma kama vile mitindo yote ya kisasa.
Shave, beard,
Tunatengeneza ndevu kwa umaridadi, miguu laini na safi.
foot scrub, facial scrub and steamer,
Uso wako uangaze kama vile nyota.
hard massage,
Pumzika na furahia utulivu.
magic touch,
Huduma za kipekee na za urembo.
hair color,
Rangi mbalimbali kwa nywele zako.
pedicure and manicure.
Mikono na miguu ya kuvutia.
Muda wa kazi tunaanza.
Saa 2 asubuhi hadi saa 6 usiku.
Wasiliana nasi kwa simu namba.
0655310071.
Kwa Instagram unatupata.
Email at Zanzibar One Barbershop. Njoo ujipatie mwonekano mpya na uhisi utofauti ya huduma zenye hadhi ya kipekee. Zanzibar One Barbershop, tupo kwa ajili yako. Nyote mnakaribishwa.
Munakaribishwa.